Hili ni zuri, lakini niseme kwamba katika kutoa maoni katika maboresho au utungwaji wa sheria, Bunge limeweka siku maalum ya kupokea maoni kutoka kwa wananchi. Kwa siku hii hata taasisi za dini zinaweza kushiriki na kuweza kutoa maoni yao. Lakini pia hili la kushirikishwa kwenye kutoa elimu ya uraia nalo ni zuri sana, kwa sababu neno la Mungu linasema watu wangu wataangamia kwa kukosa taarifa. Sasa tunawatarajia viongozi wa dini mtusaidie kusambaza taarifa ili watu wetu wasiangamie. Tunapowaomba viongozi wa dini mtusaidie kutoa elimu ya maradhi haya ya COVID-19, tunaomba mtoe taarifa kwa watu wapate maarifa ili wajikinge wasiangamie. Tunapoomba mtusaidie kuelimisha kuhusu sensa itakayokuja mwakani, ni kutoa maarifa kwa watu wajue umuhimu wa sensa na wakubali kuhesabiwa. Tunapoomba mtoe taarifa kwenye elimu za uraia mbalimbali, ni kupeleka maarifa kwa watu wapate kupeleka taarifa wapate maarifa ili wakae katika mstari ulionyooka. Lakini pia kazi mnayoifanya kila siku, malezi ya kiroho na kimwili, ni kupeleka maarifa kwa watu ili wakae kwenye mstari, kusiwe na fujo za hapa na pale, watu wastahamiliane, wavumiliane na tuweze kwenda vizuri, watu wetu wasiangamie. Na ndio maana nimesema hili ni jambo zuri na serikali itawashirikisha.